Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema Bulembo aonya udini na ukabila, ni baada ya Lowassa kuangukia Waluteri. Lowassa aahidi utendaji spidi 120, watoto familia moja wafia majini wakivua samaki. Katika gazeti la Majira, Lowassa zamu ya Rais Mluteri, awaomba waamini wamwombee aingie Ikulu. Bulembo akemea udini, aibana NEC itoe neno. Habari nyingine anasema uraia wazito waishtua ACT, mgombea urais aja juu adai inashangaza. Gwajima kuibuka na kipi leo? Wakili wa Chadema Marando alazwa. Ndesamburo awahadharisha wagombea Kilimanjaro. TPP hakina usajili, kiache siasa, asema msajili. Gazeti la Raia Tanzania, kuomba kura kanisani Kinyemela. Lowassa ampuuza Mwalimu Nyerere. Siku 47 kuelekea Ikulu. Katika gazeti la Nipashe, Lowassa kwa nini kura hazitaibiwa? Hatua da na kusema msongamano wa magari utakuwa historia, kufuta michango ya elimu kwa ngazi zote, awataka wananchi kufanya uamuzi mgumu wa kuitosa CCM. Mbowe adai kuna njama ya kuiba kura. Marando alazwa Muhimbili. TANESCO la wamani kutangaza giza Kinyemela. Katika gazeti la Jambo Leo, Magufuli mtegoni, wananchi wamtaka amnyang'anye shamba Sumaye, Bulembo amvaa Lowassa kuomba kura kanisani. Mufti wa Tanzania kuchaguliwa kesho kutwa. Msajili ashusha rungu Chadema, CCM na CUF. JK awatembelea majeruhi Morogoro. Lowassa ni spidi 120, adai nizamu ya Waluteri. Gazeti la Uhuru inatisha. Ukawa sasa waingia kanisani kuomba kura. Lowassa aweweseka adai nizamu ya Waluteri. Magufuli aonya ubaguzi wa dini usipewe nafasi. Sumaye apatwa na kigugumizi. Lowassa ahutubia kwa dakika 6. Mansuri Yusuf Himid apingwa. Katika gazeti la Tanzania Daima, hatuibiwi. Lowassa asema hakuna kura itakayoibwa. Mbowe atibua mbinu za CCM. Frederick Sumaye asema Watanzania wameshaamua kuachana na CCM. Dkt. Mwakyembe anusurika kichapo Kyela. Mkutano wa Magufuli waua wawili Morogoro. Mwanafunzi asimulia alivyokimbia ndoa. Katika gazeti la Mtanzania, kampeni za Magufuli za ua wawili ni baada ya kukanyagwa wakiwa uwanjani. Rais Kikwete awalilia, atuma salamu za pole. Lowassa msikose usingizi, amwaga ahadi, asema hakuna kura itakayoibwa. Mnyika amfananisha Dr. Slaa na Samson. Wahalifu hatari watoroka polisi da. Wanafunzi wafariki dunia wakivua samaki. Gazeti la Zanzibar Leo, TPP hakitambuliki, kimefutwa miaka 13 iliyopitwa. Maalim Seif aimiza ushirikiano Tanzania Zimbabwe. Shaka CCM haitawabeba viongozi mizigo. NEC ya onya ukiukwaji maadili. Katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema vyama vyashauriwa kufuata taratibu za uchaguzi na kufanya kampeni za kistaarabu. Lowassa asema ataondoa tatizo la maji da ndani ya siku 48. Wakataeni wanasiasa wanaotumia imani za kidini na ukabila, asema Magufuli. Gazeti la The Guardian, NEC yaonya matumizi ya lugha zisizofaa katika kampeni, na Umoja wa Ulaya EU kuleta waangalizi wa uchaguzi 120. TPP yaondolewa katika uchaguzi mkuu. China TPSF kubaini uingizaji wa bidhaa feki. Mwanamke na mtoto wafariki katika mkutano Morogoro. JK atembelea majeruhi, aamuru hatua za uangalizi wa usalama katika mikusanyiko. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Lenyewe lina habari kubwa inayosema bondia Miyeyusho kupambana Russia, mabingwa wa nyuki taa kukutana katika mchezo ya All Stars. Asis yaifunga Vicom katika ligi ya cricket. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, Stars waonywa wasibweteke ni baada ya kucheza vyema na Nigeria. Twiga Stars yapoteza kwa Ivory Coast, wasanii wa aswa kujiunga na NHIF, Kadio ateuliwa kocha wa golf.
Taifa. Gazeti la Zanzibar Leo, Mkwasa aula Taifa Stars sasa kupewa mkataba mnono wa kudumu. Yanga kuiendea Coastal Bagamoyo, ZJA kufundisha tiba ya michezo, Twiga Stars si riziki. Na katika gazeti la Mtanzania, Mkwasa kuongezewa mkataba Taifa, nchi za CECAFA zajitutumua AFCON, Pluijm sita idharau Coastal Union Jumapili. Katika gazeti la Tanzania Daima, kuelekea ufunguzi VPL 2015-2016, kocha Simba atambia kikosi, Mbeya City watoa kali wapiga stop viduku. Twiga yakubali kwa Ivory Coast, vijana Pazi Hoi Bidi Super Cup 2015. Gazeti la Uhuru, Stars ya ukweli, Samatta Ulimwengu Ngasa wasifu, Mwaisabula Maxime nao wafunguka. Yanga hiyo Bagamoyo, Flaviana ateuliwa balozi wa utalii Marekani. Gazeti la Jambo Leo, Yanga hao Bagamoyo, Flaviana balozi wa utalii Marekani, Simba wa apa kuwanyoa African Sports. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa michezo ni Yanga ITC safi, Simba majanga. Aveva aliwataja wachezaji ambao ITC zao bado hazijafika kuwa ni beki Mrundi Emery Nimubona na Msenegali Pape Abdoulaye Ndawi. TFF jalilia mkataba wa Mkwasa, Yanga kambini Bagamoyo leo. Gazeti la Raia Tanzania, Twiga Stars chali, TFF yazifariji Simba Yanga. Nyota timu ya taifa warejea timu zao. Gazeti la Majira, TFF Kilimanjaro waimwagia sifa Stars. Angalizo, TFF wanafikiria kuwa kabla ya kuvaana na Chad timu hiyo iweke kambi tena nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi. Yanga kuingia msituni kesho, Costa wajiandae. Gazeti la Habari Leo, joto ligi kuu juu, TBL wataka Stars isibweteke, Mkwasa kudumu Stars. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa inayosema silaha 10 za mauaji za rejea Yanga. Kocha Pluijm aandaa mauaji Coastal Union, Amissi Tambwe atangaza kuanza na hat trick. Simba Sports Club yashtukia mitego Yanga, yaamua kutua Mkwakwani kwa pipa, watakao watega daraja la Hale imekula kwao. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Ndumba, mastaa England wanamwaga fedha nyingi kwa ushirikina, na Mayweather mpambano wa Pacquiao sikujifua kama hivi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raimos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.